Mtu, karibu kwa kipindi cha Jameni.
Cool Iron. Who's the girl named Sugar? You're here with me, Captain Yambe. Brand new. Happy New Year. Oh, New Year ilishapita. But we're here. We're here with a bang. Oh, mama. Can't make this stuff up. Today's guest, as per your demand, is here. He's here with a bang. Call himself the big guy from the Rift. He's here. Amesota kidogo lakini he's here. He's here. Karibu. Governor Ruto.
Ya, na mbona umesahau mashinani?
Karibu. Mashinani.
Inafaa uongeze mashinani na yeah.
How you doing, Mheshimiwa?
Unajua ukianza kusema Ruto tu kuna mashinani na kuna mwingine.
Oho. Yes. Kuna mwingine.
Ya.
Huyo mwingine ni nani?
Hata sitaki kujua.
Mheshimiwa, let's get down to business.
Yeah. Yeah.
Viewers, join our conversation. #Jameni. What are you doing nowadays?
Yeah.
Unafanya nini siku hizi?
Yes, ninatetea wananchi.
Unatetea wananchi.
Yeah, hata wanyama pia because without human beings hakuna wanyama.
Oho.
So natetea wote.
So who's the real Ruto?
Hata nzi. Yeah. Yeah, I am the one because I know myself.
You know yourself.
Yeah, huwezi niuliza mtu mwingine.
Oh.
Hata bibi yangu anaitwa Ruto pia. Lakini mwenye kupeana majina ni mimi.
Oh.
So I am the one and I'm very sure of myself.
You're very sure of yourself.
Yes.
So we uko kwa chama?
Siko kwa chama.
Una chama.
Chama ni ya wamama na wale wa merry go round. Yeah. Can you imagine mimi nizunguka na helicopter nikipeana 1,000 house to house?
Oh.
Yeah.
House to house.
Yeah, na nikae na wamama na maleso. Not unless unisaidie hii leso yako.
Keep your tweets coming in. Take it fast.
Yeah.
#Jameni. Do you belong to JAP?
Yeah.
Will you join JAP?
Yeah, no, no, no. I will never and I will not. Sisi ni watu wa mashinani.
Mashinani.
Yeah.
Oh.
Yeah, hatuwezi panduka mashinani.
Yes. So do you have officials?
Yeah.
Wanasema wewe una officials? Oh.
Officials wako, lakini I will not name them here.
Are you serious?
Mimi nimekuja kivyangu na sitaki uniulize sana, mbona unachunguza officials wetu? Yeah. Na kama unataka sana ingia party, tukupe hiyo position, nataka you need it.
Oh. Are you believe?
Lakini let me tell you, kama unaona tunafanya makosa, unaona mtu ako na yake, mimi niko na yangu, kila mtu ako na yake, hata we anzisha inaitwa stool party.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Alama ni leso. Yeah.
Oh, you can't believe this guy.
Yeah.
I love money, let's so.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah, leso.
You heard? That's a lesson.
The stool party.
So, Mheshimiwa,
Yeah. And I'm ready to collaborate with you.
you're ready to go to Muungane coalition.
Tuungane. Tufanye coalition. Yeah.
Moto sana.
Yeah.
Final question.
Yeah.
Devolution.
Yeah.
It has been here 3 years down the line. What can you say about devolution? What offices do you think?
Devolution imekuwa mzuri, lakini imefika wakati nimeona raia wa kawaida anakuwa na hujuma.
Yes. Anakwenda hujuma.
Hujuma hali ya juu.
Uh-huh.
Mpaka unapata watu wengine wanalia hadharani.
Uh-huh.
Tell them, wale watu wanapenda kulia.
Watu wanapenda kulia.
I will not mention them. They will come and mention themselves here and cry over here.
So,
So tusipingane na tusitusiane bure, mkutano itakuishia hapa hapa.
uh-huh. Yes. Mkutano utaishia hapa hapa.
Yes, we are speaking facts and we are for the facts and we are forever for facts.
Uh-huh. Yes. You're
Yeah, that is it. Hakuna njia ingine.
So which offices do you think should be scrapped off?
Yeah.
Oh, like, yes.
Which office? All the officers.
All the offices.
Yes, kila kitu mashinani.
Kila kitu mashinani.
Tunapangia vitu down opposite.
Uh-huh.
Itaanza chini kuja juu.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh. So wewe kama governor, wewe uko mzuri.
Unanipata? Yeah. Niko mzuri.
Uh-huh.
Lakini kuna shida moja.
Shida gani?
We want to eliminate something.
So, what's that, Mheshimiwa?
Senate, hii Senate ni bure tu. Yeah. Tunataka tuwaondoe. Yeah.
Waondoe kwa nini Senate?
Hakuna kazi ya Senate.
Uh-huh.
Hakuna. Kazi yao ni kututuze, kutuchunguza.
Uh-huh.
Wanakaa every morning wanaanza kusema sijui tuguze gavana gani leo.
Uh-huh. Uh-huh.
Wengine wenye wako bure tu ni women reps. Hiyo ni kuharibu pesa za taxpayers money.
This guy, Biggie, I so Ruto Mashinani. We'll be right back after this commercial break. Wow, Moto, huh?
Yeah.
Mashinani.
Yes. And the story.
Yes, habari zenu wakurugenzi, my fellow teachers.
Mzuri sana, mzuri sana mkubwa. Tuko salama mwalimu.
Leo nimewaleta mahali ya kifahari. When is the last time you were in such a place?
Ni sijaingia mahali kama hii.
When is the last time? Wewe najua hata this is called the Boma Hotel, eh?
The Boma, yes.
Yes, this is the Boma Hotel. Na tafadhali my wallet, let me tell, nimebakisha 100 ya mafuta.
Nimeona ni pahali mzuri sana walimu wakuja hapa. Aha.
Lunch mtaenda mkikula kwa barabara.
Oh, sawa mkubwa.
Sawa sawa. Yes, let us do the selection. Ile kitu imetuleta hapa tutoke, kazi sio moja.
Kweli.
Hata Nzeli ananingoja.
Kweli tuanze na selection. Yes.
Yes. I understand that national schools, the students from 400 and above are many. So what we have to do, 400, these are from private institutions.
Wow.
Si ndio? These are from private institutions.
Yes, kweli.
And government institutions, wale the first one alikuwa na 250. So we are going, ati wameanguka, oh, wamepita excess.
Wameanguka this time sana. Sana. Wamepita
Tumegoma mara ngapi hiyo mwaka na mwanafunzi ana afford 250 marks?
wenyewe tumegoma mara mingi.
Si ndio? Sasa naona hawa 400 wote na hawa 400 na 250 tunawaweka pamoja and I'm flabbergasted.
Ha?
Wanafunzi siku hizi wanasoma kuliko enzi zetu. I remember 1951 when I sat for my CPE, I was the first one in the whole country with 27 marks.
Wanasoma sana. Yeah.
Right now naona at 2000 students got over 400 marks. Hiyo ni mshahara.
Mshahara mwalimu kweli kabisa.
Mshahara ya mwalimu 400. Tunalipwa 400 kwa siku. Alafu what we need to do ni kuwapeleka shule mbalimbali.
Yes.
Shule mbalimbali. Ama mnaona aje? Yes, tuseme kama sasa naona hapa niko na majina kadhaa. Naona hapa kuna wanafunzi wengi sana wametoka pande ya Western.
Yeah.
Si ndio? Hao wanafunzi wametoka pande ya Western, which is the best place to take these students.
Naona pia.
Unajua wamezoea kubonyeza ugali ugali. Tuwapeleke Meru, waone mahali watu wanakula mboga bila ugali.
Tupeleke Meru, Meru.
Yes, that is mixing, mixing, si ndio?
Pale Merani. Yes. Yes. Yes.
Yes, I can also see that we have got several students. Kuna wale wametoka pande ya Ukambani. These students from Ukambani, what do we do to these students?
Yeah. Tupeleke kabisa.
Hawajaona maji sana. Si ndio? Ushindi tafadhali wapeleke wapi?
Coast. Coast.
Mombasa.
Yes.
Ndio wazoe kuona maji, mtoto akuwe psychologically prepared ati anaona maji kila saa. Misa wewe unanifurahishanga sana wewe. And wanafunzi wako wa Narok na wale wengine wa North Eastern, unajua wamezoea kuona mifugo, hawajazoea kuchanganyikana na watu.
Tuwapeleke wapi? Yes. Mifugo sana sana. Ndio kabisa.
You should bring them to a place like Nairobi, waone nyumba za ghorofa na watu, at least mtoto achanuke kidogo.
Oh, waone magari achanuke. Unajua huko hajazoea kuona nyumba kubwa.
Sinia, salimia mimi. Yes. Alafu huyu mzee na anapenda kudunda dunda kila mahali, akienda Ukambani dunda, akienda Central dunda, akienda Mombasa dunda. Anaitwa nani? This Masao Dunda.
Masao, Masao.
Akikuja hapa as ama akisikia nilifanya kitu, as this wise man said, this man from Jamaica, this mzee wa Jamaica anaitwa Shaggy. Akikuja hapa mwambie it wasn't me who said that.
Yes. It wasn't you.
Eh?
It wasn't you.
Yes. Hawa wanafunzi wote to make sure wameenda shule ambazo zinalipishwa bei kali so that all teachers can get something. Unajua serikali imekataa na pesa ya walimu.
Kweli.
Atafadhali tupatepate kitu huko.
Hatuna pesa kabisa.
Na wale wanafunzi I'm very sure hawajapata chance ya kwenda ya kuingia. Unajua si kila mwitao bwana bwana ataingia paradiso, na sio kila mwanafunzi alifanya mtihani ataenda wapi?
Kweli hiyo. Shule ya upili.
Shule. Sio kila anaenda form 1. Si ndio?
Si wote.
Mwenye atapata hiyo chance, ndugu yangu, mahali government has worked juu chini kujenga mashule. Yes, others can join his house girls bureau of Kawangware.
Kweli hiyo, kweli kabisa.
Those are our ladies.
Iko sawa hiyo.
Ama ni nini?
Yeah.
Our boys wanaweza ingia the Makanga School of Kenya.
Ai, yes, uko sawa.
Yes, hata kuna hii shule juzi imeanzishwa hii pande ya Kiserian, inaitwa Chomelea Institute of Science and Technology.
Ah.
Watafunzwa kuchomelea mwavuli na kutengeneza plastic.
Kweli hiyo.
Ama ni aje?
Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Mimi sasa naona mtaendelea na hiyo selection. Mali nimewaachia, mtaendelea na hiyo selection.
Tunaenda kwa break time, lakini tunakuja jamani, usiponyeshe please.